Haleluya, haleluya. Basi wapendwa, jioni ya leo napenda nichukue fursa hii maalum na spesheli niweze kumkaribisha kila mmoja mahali popote ambapo unapata sauti hiyo katika injili yetu jioni ya leo, na Bwana awe wa kukubariki sana na kukuinua sana katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tu niweze tu kuomba na ili niweze kuingia katika neno la Bwana moja kwa moja jioni ya leo, na ili tukaweze kuwa na wakati mzuri wa kuweza kubarikiwa na neno lake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba na ili tuweze kuendelea. Amen. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunachukua fursa hii Baba wetu kukushukuru, kusema ni asante kwa sababu ya umbali ambao umetuleta kila mmoja aliye hai jioni ya leo na anayesikia sauti hiyo Baba wetu. Na kushukuru kwa fursa nzuri Baba wetu ambao umetupatia kama mji na kama watu wako Baba kuweza kulisikiliza neno lako wakati huu neema ingali bichi. Na kushukuru Baba wetu kwa sababu ya jioni ya leo, na inakuomba Baba yangu ya kwamba uende Baba kututunukia neema kubwa Baba ya kuweza kulisikiliza neno hili. Nashukuru kwa neno ambalo umetuandalia Baba, lihuishe kwa nguvu zako, lifuate kwa nguvu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo, na ili Baba wetu ukalitimize katika maisha yetu Bwana. Nashukuru kwa sababu ya mji huu ambao jioni ya leo unasikia neno lako Baba. Natangaza mji huu umebarikiwa, na inaomba sasa ukaweza Baba kutembea katika mji huu kupitia neno hili na nguvu zako katika jina la Yesu. Nazo sifa na utukufu, enzi na hata na mamlaka Baba na Mungu wetu ziweze kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu na Bwana wetu tunaomba tukiamini. Mahali popote ulipo tunaweza tukasema amen, amen, amen katika jina la Yesu Kristo. Bwana tubariki sana. Wakati wa mwingine nilikuwa hapa niliweza kuanza topic ambayo nataka kuendelea nayo siku ya leo, ambayo niliita Taking Territorial Dominion, na nikatanguliza na nikasema territorial come from the word territory, maeneo. Kwa hivyo tunataka kuongea kuhusu, au tumekuwa tukiongea kuhusu kuchukua mamlaka na kuchukua ushukani wa kimaeneo, kwa sababu tuliweza kuona ya kwamba there is what we call the territorial demons, ambayo haya ni mapepo na nguvu na madhabahu ambayo hutawala maeneo fulani. Na kwa sababu sitaki nirudi sana upande huo, lakini kiguzia tu kidogo, tuliweza pia kuona ya kwamba ufalme wowote ule ili uweze kufanya kazi yake unakuwa na ile organization yake, unakuwa na ule mpangilio wake. Na katika Ephesians 6 chapter 12 tukaweza kuona vile ufalme wa giza umepangwa, na tukasema ni vizuri kuelewa hivyo, na ili tuweze kujua mbinu za kuweza kukabiliana na ufalme huo, kwa sababu tulisema ya kwamba ili uweze kukabiliana na kushinda ufalme wowote ni lazima kwanza ujue na uelewe ule ufalme jinsi ambavyo unafanya kazi. Na ukielewa vile ufalme unafanya kazi, unaweza sasa kuweza kuudhibiti au unaweza kuchukua mamlaka juu ya ule ufalme. Na leo ningetaka tuendelee na somo lile, na inajua tunapoendelea tutaenda tukierevushwa na tukielewa mambo mengi ambayo yatakuwa msaada sana Katika maisha yetu. Tulisema ya kwamba this territorial spirit zina control, so we can even say that they are controlling spirits. They are controlling spirits. Ya kwamba yale maeneo ambayo yana maroho haya, maroho haya yana control mambo tofauti katika maeneo hayo. Na tukaona mifano kadhaa. Tukaona kuna territorial spirit ambazo zina control some regions, hata miji kama mji wa Molo au mji mwingine. Kuna territorial spirit ambazo tulisema ya kwamba zinaweza kuwa zina control nyumba fulani, iwe ni nyumba ya kuishi kukaa, au iwe ni nyumba ya biashara. Lakini ukakuta ya kwamba ile nyumba ina influence fulani au ina atmosphere fulani ambayo ukihamia hiyo nyumba ukiwa mgeni na pengine haukuelewa, ukaomba ukafanya dhabihu pale ndani ya ile nyumba, ukakuta yale mapepo kama yalikuwa yananyonga wale walikuwa wanaishi pale, au kuna magonjwa fulani, yale madhabahu na yale mapepo yalikuwa yanawatesa wale watu mahali pale. Unapoingia pale na haujajipanga, inawezekana ya kwamba na wewe yakaanza kukusumbua. They are territorial spirits. Na tukasema pia we can call them familiar spirits, ambazo from the word familiar, yani uzoefu. Ni madhabahu ambayo yaliinuliwa mahali, na unajua kila madhabahu yana the priesthood ambayo inafanya kazi pale. Na sasa unakuta ya kwamba mahali pale kama kuliinuliwa madhabahu fulani na yakawa ni madhabahu ambayo si ya kiungu, hata baada ya siku nyingi ukitembea mahali pale, iwe ni nyumba, utakuta ya kwamba the priesthood au yale makuhani ya kimapepo bado wameoccupy mahali pale. Na kwa hivyo kama ni nyumba, unakuta ya kwamba unaweza kuanza kuota ndoto mbaya. Unaweza kuingia nyumba au ukahamia mji fulani na ukakuta ya kwamba umeanza kugonjeka magonjwa ambayo haukuwa unagonjeka hapo mbeleni. Unaanza sasa kuelewa ya kwamba kumebadilika, maeneo yamebadilika. Kwa hivyo tunasema ya kwamba territorial spirits take control of some areas until people vacate those areas. Sijui kama unajua ya kwamba ni watu wengi wanahama hata nyumba, wanahama hata mji. Ha? Na ukiwauliza ni kwamba ile nyumba au ule mji walikuwa wanaona mambo ambayo sio ya kawaida, some unusual experiences. Inabidi inafika mahali unahama ile nyumba. Juzi nimekuwa kudedicate nyumba mahali fulani, na nikaelewa historia ya ile nyumba ya kwamba hata wale ambao walikuwa wanaishi katika hiyo nyumba walikuwa wanateswa, wananyongwa usiku. Sasa nikaelewa ya kwamba wale watu wakahama hiyo nyumba. Kwa hivyo kuna maeneo ambayo haya hizi territorial spirits wana control, wanachukua control mpaka unakuta sasa watu wanahama mahali pale. Hata mashamba watu wameacha, wanasumbuliwa katika lile shamba, unakuta wameacha lile shamba, hata wengine wanauza. Hata nakumbuka ndugu yangu mwenyewe mahali ambapo alienda akanunua plot na akajenga, karibu ahame mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa Na some territorial spirits ambazo zingewavamia usiku na ndoto na kuwasumbua. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tulipoomba mahali pale na tukamwamini Bwana, hata leo napoongea hivi bado ako mahali pale, na tumeona Mungu akiwashindania, sababu kuna Mungu mbinguni. Kwa hivyo inawezekana maeneo fulani yakatawaliwa na hawa maroho na madhabahu ya kimapepo na kishetani, mpaka unakuta ya kwamba watu wameshindwa kukaa pale. Hata watu wamehamisha biashara, wengine biashara zao zimeisha, wengine wamejaribu kubadilisha nyumba. Kwa nini? Kwa sababu katika ile nyumba ambaye alikuwa mbele yako, pengine amekodisha hiyo nyumba, alikuwa na miungu wake ambao alikuwa ameweka katika hiyo nyumba. Kwa sababu wapendwa, tunaishi nyakati ambazo watu wana miungu mingi wanaabudu, na ukiingia ndani ya mabiashara unakuta watu wameweka miungu, unakuta watu wameinua madhabahu katika zile biashara zao. Na kwa hivyo kama hiyo nyumba ambayo umechukua unataka kufanya biashara, yule ambaye alikuwa mbele yako alikuwa ameinua madhabahu pale, akaweka Mungu pale, Mungu ambaye si Mungu, Mungu wa sanamu. Sasa unakuta baada ya siku nyingi hiyo nyumba, yale madhabahu bado yana nguvu, kwa sababu ilikuwa dedicated, ilitiwa wakfu kwa Mungu huyo. Kwa hivyo unapoingia katika nyumba ile, unaweza kukuta ya kwamba unapata shida, kwa sababu nyumba ile inakuwa controlled na yale madhabahu ambayo yalikuwa yameinuliwa pale. Kwa hivyo ni vizuri kujua na kuelewa, na ili ukijua na ukielewa, unapochukua nyumba mpya kufanya biashara, unapohamia nyumba mpya kuishi, ni vizuri ukamwalika mtumishi, mchungaji wako au mchungaji mwingine yeyote ambaye unamwamini, na mkaenda naye mahali pale, akatoa au ukatoa dhabihu, naye akaomba, akafanya ibada mahali pale, mkainua madhabahu mengine, madhabahu ya Mungu aishie, na ili ukaweza kuishi mahali pale ukiwa na amani. Haleluya! Wapendwa, nataka niseme hivi ya kwamba ukiangalia maandiko, hata Mungu mwenyewe alimwambia Ibrahimu ya kwamba atoke katika ile nchi ambaye alikuwa anaishi pamoja na baba yake na pamoja na familia na jamaa yao. Akamwambia atoke ile nchi na aenende katika nchi ambayo Mungu atamuonyesha, na ili Mungu aweze kumbariki. Na kweli tunaona Ibrahimu akatii, na maandiko inasema akahesabiwa haki kwa sababu ya kutii sauti ya Bwana iliyomwambia ondoka katika Uri ya Wakaldayo, ukaondoka kwa familia na jamaa zako, ukaenenda katika nchi ambayo nitakuonyesha. Sasa swali ambalo huwa najiuliza ni kwa nini Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu alimwambia aondoke katika ile nchi ambayo pengine alikuwa amezaliwa, pengine alikuwa amekulia, mahali familia na jamaa yao walikuwa, marafiki na hata majirani, mahali ambapo angepata shida yoyote hata majirani wangesema huyu ni Ibrahimu, acha tumsaidie. Lakini Mungu anamwambia ondoka katika nchi hiyo na uondoke katika jamaa na familia yako, uenende mahali kwingine, na huko ndiko ambapo nitakubarikia. Hebu tuweze kuangalia Katika the book of Genesis, the book of Genesis chapter 12 and verse 1. Genesis chapter 12 and verse 1. The Lord had said to Abram, leave your country, your people, and your father's household, and go to the land I will show you. Sasa wapendwa, tunamuona hata Mungu mwenyewe ambaye aliumba mbingu na nchi, ambaye ana nguvu na mamlaka yote, anamwambia Ibrahimu, nchi ambayo uko, ondoka uenende mahali ambapo ninaweza nikakubariki. Kwa hivyo wapendwa, tunaanza kuelewa ya kwamba hata Mungu mwenyewe anaweza kukuamuru ukaondoka mahali fulani na ukaenende mahali fulani, na ili akuconnect na baraka zako. Kwa hivyo sio mahali popote ambapo unaweza ukabarikiwa, sio miji yote unaweza ukainuliwa. Kwa nini? Ibrahimu ukiangalia ile nchi ambayo alikuwa anaishi na familia na jamaa zake ni nchi ya Uri ya Wakaldayo, mahali ambapo watu waliabudu sanamu, walikuwa na miungu ya baba zao. Hata baba yake Tera na ndugu zake Hala na wengine walikuwa wanaabudu miungu ya kigeni. Kwa hivyo wakati Mungu alitaka kumbariki Ibrahimu in his own wisdom, kwa sababu angeweza hata kuangamiza ile miungu mingine, angeweza hata kumbariki hata hiyo miungu bado ikiwa pale, lakini Mungu akamwambia ondoka nchi hiyo uenende mahali nitakapokuonyesha, na huko nitakubariki, nitakufanya baba wa mataifa, na mataifa watabarikiwa na watabarikiwa kwako. Na Ibrahimu akaondoka mahali pale, na alipoondoka tunaona ya kwamba akaweza kubarikiwa na kuinuliwa. Kwa hivyo Mungu anaweza akakuamuru uondoke mji fulani uende mji mwingine ambapo anajua ya kwamba baraka zako ziko huko, kwa sababu pengine mji ambao uko, nyumba ambayo uko, inaweza kuwa kuna madhabahu ambayo inaweza kumzuia Mungu aweze kukubariki. Tunamuona Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mwenye nguvu na uwezo, anamwambia Yusufu na Mariamu, ondoka, chukua mtoto ukaenda katika nchi ya Misri, maana Herode anapanga kumwangamiza mtoto huyu. Huyu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kumwangamiza Herode, maana ni yeye aliyemuumba. Lakini tunaona kuliko kumwangamiza Herode na ufalme huo wa Kirumi ambao ulikuwa kinyume na Yesu Kristo Masihi, Mungu anamwambia Yusufu na Mariamu, chukua mtoto, na hata huyu mtoto ni Mungu, Na anamwambia chukua mtoto utorokee nchi ya Misri, ukae huko mpaka ile siku ambayo nitakwambia. Baada ya siku tunamuona tena malaika wa Bwana anamtembelea Yusufu na Yusufu kwa ndoto, anamwambia sasa Herode ameaga, sasa chukua mtoto ukarudi katika nchi yako. Na diposa maandiko yanasema from Egypt I called my son. Sasa huyu ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, lakini inafika wakati anakuambia sasa ondokea madhabahu haya, anakuambia ondokea watu hawa, ondokea maadui hawa, enda sasa mahali fulani, hapo ndipo ambapo nitaweza kukubariki, nitaweza kukuinua. Tunaona mfano wa Elijah. Elijah, Mungu anamwambia Sasa ondoka, elekea katika ile nchi ya mto Kerithi. Njaa iko katika nchi nzima, na kuliko Mungu kumtwalia Elijah mahali pale, kwa sababu ana uwezo, anamwambia sasa ondoka hapa, enda mahali pale, enda sasa katika kile kijito cha Kerithi, hapo ndipo nimepanga nitakubariki, nitakuinua, utakula na utakunywa. Kwa hivyo wapendwa, there are some places of divine provision, there are some places of divine healing. Ni vizuri kutega masikio yako ya kiroho usikie Mungu anakuambia nini. Usihamie tu mji, ukahamia tu nyumba, ukaanza tu biashara na haujapiga magoti na kumuuliza Mungu, Mungu, mapenzi yako ni gani? Wapendwa, ni vizuri kumsikiza Mungu na kuweza kumhusisha katika decision making yako, hata mahali ambapo utaweza kuishi. Kwa sababu tunaona watu hawa wote Mungu aliwaambia sasa ondoka uende mahali kwingine, huko ndiko ambapo nimepanga nitaweza kukuokolea. Akapanga ataokoa maisha ya Yesu mtoto wake, ataokoa maisha yake kule Egypt. Baada ya Herode kufa, akamwambia sasa unaweza kurejea, maana ile shida ambayo ilikuwa inakusumbua imeondoka. Wapendwa, si Mungu atuongoze, si Mungu atuongoze hata kama ni nyumba ya biashara. Wacha tu kusema ya kwamba kuna nyumba nyingi, bora tu mahali popote nipate nyumba ya kufanyia biashara. Hapana, piga magoti yako, mwambie Bwana niongoze, ni nyumba gani ambayo umenitengea niweze kufanya biashara pale, na Mungu ataweza kukuongoza katika jina la Yesu. Tunaona wapendwa, mfano mwingine, Elimeleki na mke wake Naomi. Watu hawa pamoja na watoto wao wawili, Mahlon and Kilion, kukawa na njaa katika nchi ya Bethlehemu Juda, mahali pale watu wa Mungu walikuwa. Naye Elimeleki na mke wake Naomi wakaamua, sijui kama waliomba au hawakuomba, lakini wakafunga safari wakaelekea katika ile nchi ya Moabu. Nakumbuka ile nchi ya Moabu ni nchi ambayo wenyeji wa nchi ile walikuwa waabudu sanamu, walikuwa wanaabudu miungu mingi. Na unajua watu ambao wanaabudu sanamu na miungu mingi, hata nyumba zao za biashara wana hiyo miungu, wanaipea chakula hapo. Wengine wameweka manyoka ndani ya manyumba na mabiashara, wanazipatia uji. Wengine wameweka vyura, wengine wameweka vitu zingine ambazo huwezi ukaelewa, maana ni waabudu sanamu, ni watu wanaoabudu miungu mingi. Kwa hivyo ile nchi inakuwa imenajisiwa, kwa sababu watu wanapoabudu miungu ya kigeni, watu wanapoinua madhabahu ya miungu ya kigeni ambayo sio Mungu wa Israeli aishie, unakuta ile nchi imekuwa defiled, unakuwa ile nchi unakuta ya kwamba imenajisiwa. Kwa hivyo njia moja ya kunajisi nchi, ya kunajisi mchanga, ni kuinua madhabahu ya miungu ya kigeni. Na kwa hivyo Elimeleki na Naomi na watoto wao wakaenda ile nchi ya Moabi ambayo wakaaji pale walikuwa wameinua miungu mengi ya kigeni, wanaiabudu, wanaitolea sadaka. Nini ambacho kilifanyika? Tunasema wapendwa, unaweza kuhamia maeneo fulani, na ukihamia maeneo hayo kulingana na madhabahu ambayo yameinuliwa huko, madhabahu ambayo yameinuliwa katika mji huo, unaweza kukuta mambo inabadilika. Elimeleki na mke wake Naomi, maandiko inasema tukisoma katika Ruth Chapter 1 ni kitabu cha Ruth chapter 1, na tunaweza kuanzia pia hapo moja tukiendelea. Maandiko yanasema ya kwamba in the days when the judges ruled, there was a famine in the land, and a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and two sons, went to live for a while in the country of Moab. Kwa hivyo watu hawa walikuwa wanaenda wajifiche kidogo, njaa iishe katika Bethlehem Juda, waweze kurudi katika nchi yao, lakini haikufanyika hivyo, maana walienda into a different territory, walienda into a different spiritual atmosphere, na ilikuwa na madhara yake. Mstari wa pili maandiko nasema, the man's name was Elimelech, his wife's name Naomi, and the names of his two sons were Mahlon and Chilion. They were Ephrathites from Bethlehem, Judah, and they went to Moab and lived there. Wapendwa, Bethlehem inamaanisha nyumba ya mkate. Bethlehem inamaanisha mahali pa divine provision. Hata kama kuna njaa, but is a place of divine provision. And in a place of divine provision, mahali kuna kutwaliwa kwa njia za kiungu, wapendwa, hata kama kutakuwa na shida ya muda mchache, Mungu atakuja na kuwakumbuka watu wake na kumaliza ile njaa. Kwa hivyo wakahama from a place of divine provision, wakaenda katika nchi ya Moabi, ambayo ile nchi ni nchi ambayo watu wa kule walikuwa na abudu sanamu na miungu ya kigeni. And the Bible says in the book of Ruth chapter 1 verse 3, now Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left with her two sons. Sasa unaona, baada ya muda kuhamia ile nchi, baada ya muda kidogo, baada ya kitambo kidogo, mume wake Naomi Elimeleki akafa. Mimi nataka niamini hivi ya kwamba kama Naomi na Elimeleki mume wake walibakia Bethlehem Juda, nchi ya Bwana, mahali ambapo Mungu wa kweli anaabudiwa, hangeangamia katika nchi ya Moabi ambayo ni nchi ya dhambi. Na ndiposa nasema kabla haujaondoka mahali ati kwa sababu kuna shida ya nyingine, ni vizuri umuombe Mungu, kwa sababu inaweza kuwa ni njaa ya kitambo kidogo kama ambayo ilikuwa Bethlehem Juda, alafu Mungu aje watembelee watu wake. Lakini ukiondoka, wapendwa, unaweza kuenenda maeneo ukakuta kifo. Nasema they married, maandiko katika mstari wa inasema they married Moabite women, one named Orpah and the other Ruth, after they had lived there about 10 years. Sasa baada ya miaka 10 baada ya Elimeleki kufa, mstari wa 5 unasema both Mahlon and Chilion also died, and Naomi was left without her two sons and her husband. Kwa hivyo tunaona ya kwamba baada ya kubadilisha territory wakaenda katika nchi ya Moabi kutoka Bethlehem Juda, tunaona they suffer loss. Na hivyo ndivyo ambavyo tunasema wapendwa, ya kwamba their territories and their territorial spirits ambazo zina control maeneo. Unaweza ukahama Moro ukaenda Nairobi, ukasema Nairobi biashara inafanya vizuri, wacha nihamishe hii biashara niipeleke Nairobi, lakini haujaomba. Unapofika Nairobi baada ya miaka midogo, kama hawa tunaona ilikuwa 10 years, wakafa mzee na vijana wake. Unaweza kuta baada ya muda mchache kuliko ile biashara kuongezeka na kukua, inaanza kuisha. Kwa nini? A different territory. Umeenda maeneo mengine bila direction ya Mungu. Haukujua kama ni Mungu amekutuma huko au kuna baraka yako huko. Na ni watu wengi ambao najua walihama mji fulani wakaenda mji mwingine, na walikuwa doing very well in business or in farming, lakini wanapoenda ule mji wanakutana maroho, wanakutana madhabahu, Wanaangamia huko, hata wengine wamerudi. Naomi baada ya muda akarudi Bethlehemu Juda, lakini aliporudi akasema, msiite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Bwana amefanya maisha yangu machungu. Kwa hivyo wapendwa, unapoondoka katika eneo fulani, ni vizuri kumuuliza Mungu. Usiwe kama Naomi ambaye alienda nchi ya Moabi, aliporudi Bethlehemu Juda akasema, msiniite Naomi. Tayari alikuwa amebadilishiwa jina lake, akasema niiteni Mara. Haleluya! Si Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo wapendwa, it's good to consider these things. That's why you should always pray before deciding to settle in a place. It is God who determines where we should live and at what time. Wapendwa, ni Mungu ambaye huwa anaamua yale maeneo ambayo tutakaa na wakati upi. Unaweza wapendwa kufikiria uko Molo by chance, but I want to tell you, since the foundation of the earth, wakati Mungu aliweka misingi ya dunia, alijua na alidetermine mahali ambapo utakuwa na wakati upi. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, tukubali kuongozwa na Mungu katika mambo yote, kwa sababu hata maeneo ni Mungu ambaye anadetermine ni wapi unaweza ukabarikiwa na ni wapi ambapo unaweza ukaangamia. Kuna watu wengi ambao walihamia mahali akapoteza mtoto pale, kama Elimeleki na Naomi, akapoteza biashara pale, akagojeka pale. Maeneo ni tofauti, na ni lazima uelewe lile eneo ambalo unaishi, yale madhabahu yanatawala pale. Mahali unafanya biashara, elewa kupitia maombi ni madhabahu gani yanatawala pale, so that you can take territorial dominion. Wapendwa, usipochukua territorial dominion, usipomiliki malango ya mji, usipomiliki yale maeneo ambayo unaishi, ule mji ambao unaishi, ile ploti ambayo unaishi, usipomiliki yale malango, utakuwa control na maroho ya huko, kwa sababu kila eneo kuna ile spirit, yale madhabahu ambayo yaliinuliwa pale na bado yanaongea. Usipoyanyamazisha, usipovunja yale madhabahu katika hiyo nyumba, katika hiyo shamba, katika huo mji, inawezekana ya kwamba mahali pale usiendelee. Unakaa mahali moja miaka 10 hauendelei. Kwa nini? Kuna madhabahu imeweka limitation, kuna madhabahu imeweka boundary pale na hujawahi kutambua. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kukubali to involve God in Jesus name. Tukisoma the book of Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume 17:26 inasema nini? Maandiko yanasema, from one man he made every nation of men that they should inhabit the whole earth, and he determined the times set for them and the exact places where they should live. Sasa wapendwa, maandiko inasema ya kwamba ni Mungu ambaye kutoka kwa mtu mmoja ambaye tunajua ni Adamu, akaumba mataifa na makabila na watu wa tabaka mbalimbali. Na maandiko yanasema ya kwamba na yeye ndiye ambaye aliamua au alidetermine mahali ambapo watakaa na wakati upi. Kwa Kwa hivyo wapendwa, do not take it upon yourself. It is not your prerogative kuamua mahali ambapo utaishi. Ni vizuri kuelewa ya kwamba ni Mungu huwa ana determine. Maandiko in fact inatumia jina exact places where they should live. In other words, it is God who determines the exact place where you should live. Kwa hivyo ni vizuri kuinvolve in prayer and in petition and in supplication. Umuulize baba yangu, ni wapi ambapo umeamurisha nibarikiwe? And you know our God is faithful. Atanena pamoja na wewe. Nimeona hata watu wameanzisha, wachungaji kama mimi, wameanzisha huduma katika miji fulani, na si ya kwamba hawajapakwa na upako wa Bwana, wamepakwa, wana nguvu za Mungu na wameitwa, lakini the problem is the geographical location. Problem is the place. Problem is the territory. Unakuta ya kwamba hata kama yule mchungaji amepakwa mafuta, ameitwa katika huduma, lakini mahali ameanzisha huduma, mahali pale hawezi akabarikiwa, hawezi akainuliwa, maana hapo sio mahali aliitwa. Ule mji sio mji ambao aliitwa. Si tumesikia hata wachungaji wengi ambao wametoa shuhuda, wamesema ya kwamba Maria, niondoke niende mji fulani nianze huduma huko, na alipotii katika ule mji akabarikiwa na akainuliwa, na huduma ile ikapik na ikakuwa na impact na ikakuwa na result. Kwa sababu gani? Kwa sababu there is a law of territory. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, kabla haujahamia mahali, kabla wapendwa haujaanza kitu chochote mahali popote, kneel down on your knees and petition our Father. Muulize ya kwamba mahali hapa nitabarikiwa, mahali hapa nitainuliwa. And our God is faithful in the name of Jesus. Hallelujah. Wapendwa, tunapoendelea, ningetaka tuende katika kitabu cha Marko 5, na pale katika kitabu cha Marko 5 tutaona ya kwamba mapepo hayakai tu mahali popote. Mapepo yana operate in regions and in territories. There are some territories that are conducive for demons. Na kwa hivyo vile mapepo yako, mapepo hayana mwili. Mapepo hayana mwili wa nyama na damu kama ambao unao. They are spirits, and a spirit, they need a body, they need a territory, they need a material form they can operate in. Sasa unakuta ya kwamba mapepo yote sio same. Kwa hivyo pepo huyu anaweza akakaa maeneo haya, na pepo huyu mwingine naye vile alivyo anaweza akaishi maeneo haya mengine. Na tukiangalia kitabu cha Marko, tunaona ya kwamba ni wakati ambapo Yesu na wanafunzi wake wanavuka the Sea of Galilee, I think, wanaenda upande ule mwingine ambao ni maeneo ya Wagerasi or the area of the Gadarenes. Na tunaona katika Marko 5 unapoanzia mstari wa kwanza pale, na tutasoma, they went across the lake to the region of the Gerasenes. When Jesus got out of the boat, a man with an evil spirit came from the tombs to meet him. Sasa wapendwa, I want you to note, a man with an evil spirit came from where? Came from the tombs to meet him. Huyu mtu alikuwa na pepo mchafu, na maandiko inasema ya kwamba huyo roho mchafu akamsababisha huyu mtu kuishi katika makaburi. Sasa swali ni je, kwa nini mapepo haya hayakumsababisha huyu mtu akaishi katika mji, akaishi katika nyumba, Kwa sababu mapepo haya yalikuwa ni mapepo ambayo yana operate in the tombs. That is their territory. They are territorial spirits ambazo makao na makazi yake ni katika makaburi. No wonder even today watu wanaogopa kutembea katika makaburi, haswa wakati wa usiku. Watu wana hadithi nyingi, wanasema ya kwamba katika makaburi usiku kuna watu wanaongea. Wanasema katika makaburi kuna mioto ambayo watu wanawasha pale, hawajui nani wanaowasha. But the truth is ya kwamba kuna mapepo ambayo region na territory ambayo wanaoperate is in the tombs. Na ndio wapendwa, nataka ujue ya kwamba hata unapoona mwenda wazimu, mtu ambaye amelikwa na kichaa katika mji wowote, yule mtu unaweza kuta ya kwamba analala katika makaburi au anaenda kwa makaburi. Kwa nini? Pale katika makaburi kuna watu ambao wanaongea, kuna maroho ambao wanaenda kule na wanaongea na wanampatia instruction na anampatia kazi, pengine hata za control mji kama wa Moro. Kwa hivyo unaweza kuona mtu anatembea huku Moro tu au mji mwingine, wewe unaona ni mwenda wazimu, lakini kile ambacho haujui ni kwamba amebeba ufalme, amebeba mapepo ambao wanaishi katika makaburi. Kwa hivyo ataenda huko, atatoa sadaka zake huko, atatoa ibada yake huko, na akitoa ibada hiyo, wale maroho wanakuwa na nguvu na wanakuwa na uwezo wa kucontrol mji kama wa Moro. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the demons possessed man was living in the tombs. Tomb was their territory of operation. So people couldn't go into the tombs. They would be beaten. There are territories that are demon occupied. And if you trespass there, they will harass you. Maandiko yanasema wale watu walipoenda katika makaburi, yule mtu aliwachapa na yeye mwenyewe alijikatakata na mawe. Kwa hivyo ungetrespass katika makaburi, ungekutana na ule ufalme na wangekuchapa, wangekupiga. Hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Kuna maeneo, there are some territories suitable for certain type of demons. That is why when a demon leaves human body, it wanders in desert region and then return to human body, meaning that the desert is not conducive environment for that demon. Wapendwa, maandiko huwa inasema hivi, wakati pepo mchafu anamtoka mtu, yeye huwa anaondoka, anaendea maeneo ya jangwa, anazunguka kule. I don't know nini ambacho kiko katika yale maeneo ya jangwa. Pengine is a lot of heat, and you know mapepo hawapendi moto, hata moto wa Roho Mtakatifu. Tunapowachoma na moto wa Roho Mtakatifu, wanaondoka wakisema nduru. So when this demon inaondoka ndani ya mwili wa mtu, mahali ambapo ilikuwa inaishi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba one of the territory, one of the body reform ambayo mapepo yanaweza yakakaa na yakakaa vizuri ni katika mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu ni territory moja ambayo mapepo wanaweza wakainhabit na wakakaa, na ndiposa maandiko inasema ya kwamba wakitolewa ndani ya mwili wa mtu wanaenda mahali katika jangwa, wanazunguka, wanakosa mahali ya kukaa. Kwa hivyo ni kumaanisha sio mahali popote ambapo pepo anaweza kuishi. Kuna mahali pepo hawezi akaishi, kwa sababu kama angeishi mahali popote angeenda kule na atosheke kule. Lakini sasa tunaambiwa huwa anaenda, anakosa mahali, anarudi kuangalia ile nyumba yake, ule mwili wa yule mtu ambaye yule pepo alitoka, kama bado uko na space, kama bado kuko na room. Na maandiko inasema akikuta kuna space, Akikuta kuna room, anaenda anawachukua mapepo wengine saba wabaya zaidi ya yeye, wanakuja wana occupy ile nyumba, inakuwa territory yao. Kwa hivyo tunasema ya kwamba demons don't operate in any territory. Pepo huyu ataweza kuoperate ndani ya mwili wa mtu, na pepo huyu mwingine kuoperate kwa nyumba, hata kwa kitanda. Kuna pepo hata kupiga ukiwa sitting room, atakugojea mpaka uende kulala katika kitanda chako, hapo ndipo atakunyonga. Kwa sitting room hana shida, bora tu imefika ni usiku. Unapoingia kwa kitanda, that is a territory and there is a territorial spirit ambayo inakugoja kule. Sasa unapoingia katika kitanda, sasa unakuta ndipo sasa yule pepo anakunyonga pale, kwa sababu ni pepo ambaye territory yake ni kitanda. Watu wengi hata usiku jioni kama ya leo, watu wengi wanaogopa giza inapoingia, watu wengi wanaogopa kwenda kwa vitanda zao, maana pale wanafanyiwa mazingaombwe yote. Wengine ni ndoto mbaya, wengine ni wamama wanashikwa katika vitanda zao. I am sorry kusema ya kwamba mimi nimeongea na wamama ambao wananiambia ndani ya vitanda zao wanalala, wananyonywa usiku mzima, na yule ambaye anawanyonya hawamuoni, ni pepo. You can imagine. You can imagine the kind of agony. You can imagine the pain ya mama ambaye anagojea usiku akalale, alafu mapepo wanamnyonya usiku mzima. Kwa nini? Because there is a demon in that bedroom. There is a demon in that bed. Kwa sababu akiwa mchana kwa kazi yake hawafanyi tabia ile. Hata akienda wapi hakuna shida. Shida ni aingie katika kitanda kulala. Wale mapepo, that is their territory. They are assigned katika territory hiyo. Hallelujah. Si Mungu atusaidie sana. So there are demons that can only operate in bed. So they will wait you to go to bed and they will strangle you there. That is their territory. So, wapendwa, utafanya nini? Utafanya nini kama unatambua ya kwamba wale mapepo wanakugojea kwa kitanda na ili ya kunyonge? Wengine wanasema kuna mapepo inawarep usiku. Wengine, there are so many things that happen at night and in our beds. Na ni vizuri wapendwa tujue na tuelewe ni nini ambacho tutaweza kufanya. So let us look at the Bible in the book of Psalms chapter 149 and verse 6. Tunapofungua pale, nataka niseme hivi wapendwa, ya kwamba ni vizuri kuimba. It is good to sing in your bed. It is good to pray in your bed. It is good to meditate on the word of God on your bed. Kwa nini kitandani? Kwa nini wapendwa? Kwa nini uimbe? Kwa nini uimbe katika kitanda chako? Kwa sababu wapendwa, unapoimba katika kitanda chako, unapoenda kulala usiku, kabla haujalala, fanya maombi pale, make a prayer, read the word of God, and then you sing in that bed. Unaimba, unamwimbia Bwana, unamwimbia na sauti kubwa katika kile kitanda.
Na unapofanya vile, unakuta ya kwamba utalala vizuri kwa sababu umefanya ibada pale, kwa sababu umemwimbia Bwana pale, kwa sababu umesoma neno la Bwana pale. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sasa, na kitu kingine ni kwamba unapoingia katika kile kitanda, usikapange maovu katika kitanda chako. Usikaende kwa kitanda unataka kulala ukapanga maovu, ukalala pale, ukapangia mtu mabaya, ukawaza mambo mabaya katika kile kitanda. Why? Because you are going to attract demons and they are going to make an altar there. Na sasa utakuta kwa sababu ulipanga mambo mabaya, ukamwazia mtu mambo mabaya katika kitanda chako, ukafikiria vile ambavyo atakufa, ukafikiria vile ambavyo biashara yake itaisha, ukapanga pale mambo fulani, unakuta ya kwamba kupitia mawazo yako umeinua madhabahu ya kishetani ya kimapepo katika kitanda chako. Sasa ukilala pale ni lazima utapigwa, utanyongwa na mambo kama hayo. Maandiko yanasema in the book of Psalms 36 and verse 4, even on his bed he plots evil, he commits himself to a sinful cause and does not reject what is wrong. Sasa unaona ya kwamba kuna watu ambao katika kitanda chako, and you know in your bed is where you go to relax, to rest, to meditate on the goodness of the Lord. Lakini unapoenda mahali pale na kuwaza mambo mabaya, unajikuta sasa kuliko wapendwa kupumzika in your bedroom, kuliko wapendwa kulala vizuri, unaanza kunyongwa pale, maana uliinua madhabahu mabaya. Tuangalie katika kitabu cha Psalms 149. Psalms 149 and verse 6. Maandiko yanasema, may the praise of God be in their mouths and tusome mstari wake wa tano. Mstari wa tano, Psalms 149 and verse 5. The Bible says, let the saints rejoice in this honor and sing for joy on their beds. And sing for joy on their beds. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kujua na kuelewa ya kwamba ni vizuri kuinua madhabahu hata katika kitanda chako. Umwimbie Bwana pale zaburi, ununue kitenzi za rohoni, ununue vitabu zingine za lugha yako. Unapopanda kitanda chako, anza kumwimbia Bwana, anza kumwinua Bwana pale. Na unapofanya vile, unakuta ya kwamba that territorial spirit ambayo ina control your bedroom, ambayo ina control kitanda chako, ya kwamba hauna amani pale, hauoni usingizi pale, you find that that altar is broken, na unakuta unapata amani pale. Shida ni kwamba watu wengi wanapoingia katika vyumba vyao vya kulala, wameinua madhabahu ya kusengenya pale, inua madhabahu ya kupanga plot na mipango ya kuangamiza wengine katika bedroom zao, katika vitanda zao. Na ndio wapendwa, unakuta maandiko inatushauri hivi in the book of Ecclesiastes chapter 10 and verse 20. Kitabu cha Mhubiri, ni kitabu cha Mhubiri 10:20, inaongea kuhusu chumba chako cha kulala. Maandiko yanasema, do not revile the king even in your thoughts, or curse the rich in your bedroom. Underline the word bedroom, because the bird of the air may carry your words, and a bird on the wing may report what you say. Sasa wapendwa, unakuta watu wengi in their bedroom In their bed they curse the rich. Unakuta sasa pale ndipo mke na mume wanaongea maneno mengi, wanasema hawa matajiri, wanasema sasa fulani sasa alinunua gari, sasa hata hatupumui, sasa analinga maana alinunua sweta. So you find that in your bedroom you curse the rich, and therefore in that bedroom una attract a spirit of poverty, unaalika roho wa umaskini. Na ndiposa wapendwa, unaona ya kwamba unajaribu lakini hautoboi. Kwa nini? Because in your lip, in your bedroom you have cursed the rich. Maandiko inasema katika mawazo yako usifikirie mabaya kwa mfalme. Jambo la pili, katika kitanda chako usimlaani tajiri. Watu wengi wameajiriwa na tajiri zao, lakini kila mara akifungua mdomo wake anaongea mabaya ya tajiri yake. Akilala kwa kitanda anaongea ubaya wa tajiri yake ambaye amemwajiri, ambaye anamlipa mshahara. Sasa unakuta ya kwamba hauwezi ukatajirika. Ile kazi ambayo unafanya ndio unalipwa mshahara, lakini ule mshahara unafuatwa na maneno ya kumlaani tajiri wako. Wapendwa, kuna watu wawili ambao maandiko inasema ya kwamba watu wao tujichunge na wao. Wa kwanza ni mfalme. Maandiko inasema ya kwamba hata usiwe, maandiko inasema ya kwamba usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako. Sasa mimi nashangaa siku ya leo wapendwa, watu wanasimama wanamlaani mfalme hata na mdomo, wanamwambia maneno machafu. Wapendwa, na hawajui ya kwamba Biblia imekataza. Unapomuona mtu anamlaani mfalme, unapomuona mtu ambaye anawalaani matajiri, yule mtu he is a candidate for problem, he is a victim for problem. Why? Ameviolate the spiritual law, kanuni za kiroho ambazo zinasema ya kwamba usimlaani mfalme hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Kwa hivyo wapendwa, unastahili kufanya nini? In your bedroom, sing for joy. Ndio tumeona in the book of Psalms 149. Sing for joy in your bedroom. In your bedroom, usiende pale na ukaweza kumlaani tajiri, kwa sababu ukifanya vile, you are going to raise an altar there and there will be a territorial spirit ambayo itainua madhabahu pale na itakutesa. Kwa hivyo ni vizuri kujihadhari na mambo kama hayo. Wapendwa, pia tunaona ya kwamba there are demons whose territory is water, ambazo huwa tunaziita marine spirits. Kuna maroho ambayo territory, they are territory of operation, maroho ambayo yanaoperate katika maji. Haya mapepo hayawezi yakaoperate nchi kavu, lakini mapepo ambayo yanaoperate katika madhabahu yameinuliwa katika maji, in the water bodies. Unapoona mto, unapoona lake, unapoona ocean, unapoona sea, ni vizuri ujue ya kwamba that is a territory ambayo ina ile controlling spirit ambayo inaitwa marine kingdom, ufalme wa maji ambao unakuwa controlled na the coiling grinding spirit ambayo maandiko inaita Leviathan, the coiling grinding spirit, the marine kingdom, ufalme wa maji. Kwa hivyo we are talking about taking territorial dominion. Lazima ujue ya kwamba kuna mapepo ambao wanaoperate kwa maji, na ndio mimi nashangaa siku ya leo, hata sisi wachungaji Unakuta ya kwamba kuna maji ambayo wachungaji wengine wanatumia, sisemi ni baya na sijui wametoa wapi, lakini unakuta ya kwamba ananyunyizia mtu yale maji. Na ningetaka niseme ni vizuri kuwa makini. It is good to be very careful, kwa sababu haujui yale maji ambayo yametolewa wapi. Unaweza kuwa covenanted au unaweza kutiwa wakfu kwa pepo na madhabahu ya the Marine Kingdom kupitia madhabahu kama yale. Kwa hivyo wapendwa, unaona ya kwamba hata unaona katika mila na desturi zingine, mtoto akizaliwa ni lazima apelekwe kwa mtu akaoshwe. Jiulize ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna the territorial spirit ya maji, kuna ufalme wa maji, the Marine Kingdom, ambao mtoto akizaliwa katika ile jamii, katika ile mila na desturi, akipelekwa kwa ule mto, akioshwa pale, yale mapepo yananusa harufu yake. Hata sayansi inatuambia ya kwamba hakuna mtu hata mmoja ananukia kama yule mwingine. Everybody has a unique scent. Yale mapepo yule mtoto anapooshwa pale, wananusia ile unique scent yake, na sasa anakuwa covenanted na anaanza kufuatwa. Yule mtoto anakuwa initiated katika ule ufalme. Hao ndio baadaye wanaanza kutumiwa kama mermaids, wanaanza kutumiwa kama mermaids. Wanatokea watu kwa ndoto usiku, unasikia mtu anasema naota naogelea, naota naogelea kwa maji. Anakuambia napoogelea tunaenda mahali tunakula chakula, kunakuwa na party. Wapendwa, ni watu wengi ambao nimewaombea wamekuwa delivered, na akikwambia nakwambia anaanguka anazirai. Unafikiria ati ni kifafa, unafikiria ya kwamba huyu msichana ni mgonjwa. Watoto wamepelekwa mahospitali ati ana kifafa sijui ana nini, daktari anajaribu anashindwa, bado yule mtoto anaanguka, anakaa wanawa, akirudi anasema mahali nilikuwa niliona tumeogelea kwa maji, nikaona tumekula, hata nikaona watu kule. By the way, wengi hata wananiambia waliona nani na nani. Eh? Sasa wewe unasema ni ugonjwa na si ugonjwa. Ni ya kwamba huyu mtoto amekuwa covenanted, ametiwa wakfu katika the marine kingdom, the territorial spirit ya maji. Eh? Pengine alipozaliwa alienda kuoshwa kwa mto. Wapendwa, nikwambie, wakati wa usiku warogi na wachawi na waabuduo sanamu wanaenda kando kando ya mito kutoa dhabihu zao. Wakati wewe umelala, hata haukuomba, hata haukuimba kwa kitanda chako. Wengine ndio usiku huo wako kando kando ya mito na viungu zinawaka moto, wanatoa kafara, wanatoa dhabihu kando kando ya mito, wanatia biashara zenyu wakfu kwa maroho ya Marine Kingdom. Sasa wewe unashindwa, nini kinakusumbua? Nini kinavuja ndoa yako? Nini kinaharibu biashara yako? Kwa nini unataka kuolewa na hauolewi? Kwa nini unakuta mtoto wako anakufa? Kwa sababu they are territorial kingdoms, na there is a marine kingdom, ufalme wa maji. Na diposa unaona kuna matambiko, kuna dhabihu zinatolewa kwa maji. Hata ukienda Mombasa, ukienda nchi kama Nigeria, mahali wana ufuo mkubwa, unakuta ya kwamba they are what we call the mermaids, watu ambao hata unasikia wengine they are half human, they are half fish. What kind of a creature is that? Is a demonic creature. We have even the young boys who are initiated in marine kingdom as mermaids. Na utawakuta hata kwa disco wana dance, lakini shida ni hii, unisikize vizuri. And that is why I say, young man, young girl, don't engage in sexual intercourse with anybody, kwa sababu this marine spirit in the form of girls, in the form of boys, anakutrick.
The moment you have sexual intercourse na yeye, kuanzia hapo anaenda, hujua ameenda wapi. After that unaanza kuota ndoto mbaya usiku, unalala na wasichana kwa ndoto, unafanya mambo mabaya, maroho ya masturbation inakuingia, unaigiwa na mapepo, unaigiwa na maroho, kwa sababu ulienda ukatrespass into a territory ambayo ilikuwa na demon. Si Bwana atusaidie sana wapendwa, na tuanze kuelewa mambo haya. Kwa hivyo there are those demons that operate in water, the marine kingdom. So people will dream swimming, going to cities under the sea, eating in parties na mambo kama hayo. That's why in some cultures, once a child is born, he or she must be washed in a river. Unknowingly or unknowingly, such a child is dedicated to marine spirits. In fact, what tunasema, there are many demonic activities that happen in rivers and at night. Eh? Sasa wapendwa, ni lazima uanze kuelewa that even this culture of shaving, eh? Even this culture of taking children back to their grandparents for shaving is a dedication ritual to ancestral spirits, and from there they will control the destiny of that child. Sasa uanze kuelewa ya kwamba hata mila na desturi zingine ambazo tunazo, unakuta ya kwamba mtoto akizaliwa, wengine wanapelekwa kuoshwa kwa mito, wengine wanapelekewa sijui grandfather, sijui grandmother ati akanyolewe, sijui akatemewe mate. And what you doesn't know is that that is a dedication ritual. Anakuwa dedicated to the ancestral spirit that have controlled that family from ages. Destiny yake imekamatwa. And that is where as a Christian, as a born again Christian, kuna hizi cultures ambazo unastahili uepukane nazo. Kwa nini usichukue makasi unyoe mtoto wako? Kwa nini usioshe mtoto wako na maji ya tap kwa karai nyumbani? Kwa nini apelekwe akaoshwe sijui na nani, sijui mto upi? Kwa nini apelekwe sijui akanyolewe na nani na wapi? Na pale kuna maneno inanenwa, kuna chakula kimepikwa na watu wanakula. Wapendwa, nasema hivi, kila sherehe ambayo utaitwa mahali watu wamepika chakula na moto, na ukaitwa katika sherehe, wamechinja, wamemwaga damu, ni lazima ukajiuliza, na hii sherehe ni ya nini? Ukajiuliza, na hizi nyama ni za nini tunakula? Sio tu kuingia na kuanza kula nyama, sio tu kuingia na kuanza tu kunywa vileo, na ujui hii karamu na hii meza iliandaliwa kwa sababu gani. Hapo ndipo watu wanaingishwa katika demonic covenant. Baada ya hiyo party, baada ya hiyo bash, as a young man unaanza kufuatwa na mizimu na maneno, na maisha yako inasambaratika na inaharibika na inaisha. Why? Because you participated in a demonic activity, in a demonic party, in a demonic celebration. Huh? Wapendwa, unauliza hii nyama ni ya nini? Hii mbuzi ilichinjwa ya nini? Maneno gani ambayo ilisemewa ili ichinjwe? Ni nini ambacho tumekuja kusherehekea? You don't just eat. Eh? You don't just sleep with any girl anywhere, any boy anywhere. Utalala mpaka na mapepo. Si Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba they are territorial, kuna territorial spirit. What are ancestral spirits? These are spirits that exercise control over the people of your generation. Ancestral spirit. Sasa watu wanaota, anaota na nyanya yake, anaota na babu yake, anaota na ndugu yake alikufa, alafu anakuja hata kutoa ushuhuda kanisani. Ati unajua nini? Usiku shosho alinitembelea, guka alinitembelea, akaniambia 1 2 3, na sasa hivyo ndivyo nitafanya, maana guka nani? These are familiar spirit ambazo Walikaa katika vizazi vyenyu miaka mingi kama 300 na zaidi. Wanajua guka yako alikuwa anaongea aje, anavaa nini, sura yake. Wanachukua hiyo body form, wanakuja. Unajua roho, a spirit ni kiroho, haina mwili. Wanachukua ile alikuwa anavaa na sura na sauti, anakuja na kuongelesha kwa ndoto, a demonic dream, anakupatia instruction, you carry out the instruction, unaingia kwa makubaliano na maisha yako inafungwa kuanzia pale. Watu wengi wamefungwa katika ndoto. Ukiangalia maisha ya watu wengi ambao wanasumbuka, vijana ambao wanajaribu kutafuta kazi hawapati, wanajaribu kuoa hawawezi. Walikamatiwa wapi? Walikamatiwa katika ndoto. Waliota usiku, wakaota na the dead people. Maandiko wapendwa inasema hakuna vile wafu watakuja wawe na uhusiano na watu walio hai. Hata yule tajiri alijaribu kuomba arudi, akuje ambie ndugu zake watubu wasiende kwa moto, akaambiwa hauwezi. There is a valley in between the dead and the living. Kwa hivyo wapendwa, usidanganywe na mapepo ati ni guka alikuongelesha, ati ni nani, ati ni shosho alikuongelesha, ati ni wa brother ambaye alikufa, ati alikuwa. Hakuna, ni mapepo yaliyochukua body form yake na sauti yake na mavazi yake vile alikuwa anavaa. Sasa unasema ni ndugu yako. Hakuna ndugu yako pale. Si Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana wapendwa, tuanze kuelewa mambo haya. And the only way wapendwa tunaweza kushinda ufalme wa giza, the only way we can overcome the territorial spirit, demonic altars in our families, in our life, is only learning the Son of God. Hallelujah. It's only running to Jesus, giving your life to Jesus. That is the only way you can overcome these evil altars, this evil demonic covenants, this evil demonic programming of our lives. Watu wanateseka kwa sababu amemkataa Kristo, kwa sababu maandiko yanasema, for this reason the Son of God was revealed to destroy the works of the enemy. Yesu alidhihirishwa aje kuharibu kazi za Ibilisi. Why don't you give your life to Jesus this evening? Why don't you learn to Christ? Why don't you surrender your life so that you can save yourself? Najua naongea na watu ambao usiku hawalali, wananyongwa na mapepo. On Thursday, kuja kanisani hapa where I stand, zunguka upande wa nyuma. Just come on Thursday, prayer and deliverance. Tukemee hiyo mapepo ya kukunyonga usiku. Tukemee hiyo mapepo unaota unakula nyama, alafu baada ya hapo unaona maisha yako yameharibika. Tukemee hiyo mapepo ambayo inakuja inalala na wewe kama ni msichana au ni mama, ingine na kunyonya. Kama ni kijana unaota madoto unalala na wasichana wengi. Njoo tuombe on Thursday. Na ukaribisha. Give your life to Jesus. Surrender your life to him. In the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, ningetaka tuweze kufikisha hapo jioni ya leo. That is the part 2 of this series of this teaching ambayo tunaita Taking Territorial Dominion. That is part 2. I believe ya kwamba kesho tunaendelea na the part 3 of this, na najua watu wa Mungu watasaidika na watu wa Mungu watabarikiwa. Ningetaka tu kama uko pale na unasema ningetaka nipatiane maisha yangu kwa Kristo, nijisalimishe kwake, na ili niweze kupigana ufalme wa giza ambao umetesa vizazi vyetu kwa miaka mingi. Kama uko pale, ningetaka urudie ombi hili, useme: Yesu mwana wa Mungu, ninakutambua wewe ni Bwana, ni Mwokozi, na kukubali uingie katika moyo wangu, uniokoe, unitakase, unisamehe dhambi zangu, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Baba na Mungu wetu, kama kuna mmoja aliyerudia ombi hilo, na mkabidhi mikononi mwako Baba, mpokee, umuongoze, msaidie, umpe nguvu za Roho wako Mtakatifu akaweza kushinda majaribu ya ulimwengu huu. Katika jina la Yesu Kristo naomba naamini.
Ningetaka kukaribisha katika ibada zetu mahali ambapo nimesimama, ukizunguka upande wa nyumba kwa nyuma opposite Super Hardware, utaona kibao kama hiki kiko hapa mbele. Kuna mlango ya black, utapanda stairs. Hata saa hii tukimaliza hapa tunaingia maombi ya jioni. Njoo tuombe tunapoelekea nyumbani. Na kukaribisha Thursday kwa prayer and deliverance, na kukaribisha on Sunday uje tuabudu pamoja, na pia na kukaribisha on Friday kesha from 9 to 4 in the morning. Tunakuwa na wakati mzuri katika uwepo wake Bwana. Kwa hivyo nakukaribisha, Bwana akubariki. Majina yangu ni Mchungaji Moses. Nambari ya simu ambayo unaweza kutupata nayo ni 011 222 4377, 011 222 4377. Unaweza kusema, mchungaji, kuna maneno nimesikia umeongea pale na ningetaka more clarification, ningetaka maombi. Tutajadiliana na tutaona vile ambavyo utasaidika, kwa sababu wengi wamesaidika. Kwa hivyo nikutakie jioni njema, usiku mwema wa baraka. Njoo sasa tuingie katika nyumba ya Bwana tuweze kuomba, na Bwana akubariki. Shalom, shalom.